Wasayujannabuha al-atqa, na atauepuka moto wa Jahannam aliyemcha Mungu, alladhi, mcha Mungu ambaye yu'ti malahu, anaitumia mali yake, yatazaka, kwa ajili ya kutakasa nafsi yake na mali yake hiyo. Wama li ahadin indahu, na wala hakuna jambo lolote wala yoyote aliye mbele yake, min ni'matin, labda kuna neema tujiza, atalipwa, ndiyo maana akafanya hivyo. Illa btighaa wajhi rabbihil a'la, si jengine isipokuwa ni kutafuta radha Mola wake aliye juu ya kila kitu. Wala saufa yarda, na karibuni hivi atamridhisha Mola wake mpaka ataridhia vile vile. Tena kwa mara nyingine aya hii inapatikana katika sura ile ile Al-Laili. Safari hii ni aya kuanzia 17 mpaka 21, bali ya 5 mpaka 7. Aliposema wasayujannabuha, yani wasayabadu, atakuwa mbali na moto wa Jahannam, yani ani nari. Wasayabadu ani nari, atakuwa mbali na moto wa Jahannam. Nani? Al-atqa, yule aliyemcha Mungu. Al-atqa alladhi ittaqa al-kufra, kwanza aliuogopa ukafiri akajikinga nao, wal maasiya, na ndani ya Uislamu akajikinga na maasi vile vile mbali mbali. Hii ndiyo maana ya taka, akajikinga na ukafiri na akajikinga na maasi mbali mbali. Na aliposema yu'ti malahu, yu'ti bimaana yatazakka, yu'ti bimaana yu'ti, anatoa mali yake, na yatazakka yutahiru nafsahu, anaisafisha nafsi yake, wa yatlubu annimaa, na akawa anataka kukua au neema min Allahi, kuongezekewa kwa mali yake na neema kwa Mwenyezi Mungu inapatikana katika kutoa mali yake mtu kwa njia za Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla. Na aliposema Mwenyezi Mungu wa ma li ahadin indahu, wa ma li ahadin ay inna al-atqa, yani huyo mcha Mungu, huwa alladhi, ni yule ambaye lam yu'ti shay'an, hatoi chochote illa ibtighaa wajhi llahi, illa kwa kutaraji radha Mwenyezi Mungu Subhanahu, na illa ibtighaa wajhi rabbihil a'la. Wala sawfa yarda, na karibuni hivyo ataridhia, yarda min rabbihi, ataridhia kutoka kwa Mola wake, hina yadkhuluhu aljanna au hina yudkhiluhu aljanna, wakati Mwenyezi Mungu atapomuingiza peponi, basi hapo ndipo ataporidhia kwa alichopewa, atasema sasa nimetosheka na hapa nimepewa barabara. Wa suratul Laili, na sura hii iitwayo suratul Laili yenye aya hizi, aktharul mufassirina, wengi wenye kufasiri Qur'ani wamekwenda kwamba sura hii ala annaha nazalat, ya kwamba iliteremka sura hii fi Abi Bakrin radhiyallahu anhu, kuhusiana na kumueleza kiumbe huyu Sayyiduna Abu Bakrin as-Siddiq radhiyallahu anhu. Wa hiya, na sura yenyewe tanawalu, inapatisha ndani yake kula, inamuingiza ndani yake kula ma tantabiku, kila ambaye ameambatanisha alaihi asifati, juu yake sifa ambazo kazifanya Abu Bakar Siddiq anaingia katika sura ile. Lakini kwa hakika wafasiri na wengi wamesema sura hii imeteremka hasa kwa sababu ya kumpa pongezi na kutaja mwenendo wa Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu. Ni yeye alifika pahala katika dhiki, mjumbe wa Mwenyezi Mungu ana dhiki, Waislamu wanaadhibiwa bila ya kosa lolote, na wengi wao walikuwa maskini sana, ni watumwa. Siku moja akapita pahala, anamkuta Saidina Bilal anaadhibiwa sana na bwana wake aliyemmiliki. Akamwambia, jamani, mnamwadhibu kiumbe wa Mwenyezi Mungu, kosa lake nini huyu? Akamwambia, katukosea sana, amevuruga mwendo wa wazee wetu, anatoka katika mila yetu, lakini si hiari yake jamani, kaona mwenyewe jambo lilokuwa bora. Akamwambia, wacheni kumwadhibu, Huyu mimi kama nitamtaka kwenu nyinyi mnamuuza kiasi gani? Na wakati mtu anajulikana ana haja ya kitu, basi desturi duniani hukomolewa zaidi, na hususan yule anaadhibiwa kwa ajili ya imani yake, na yeye ataka kumuepusha na idhlali, basi alipewa thamani ambayo ni mbaya sana. Hata hivyo Sayyidina Abubakar akawa tayari kumkomboa Bilal ili awe huru kwa ajili ya Mola wake tu. Akamkomboa akamnunua kwa mali yake mwenyewe, na baada ya kumnunua tu, si kama anataka amtumikie yeye, la, alimnunua mwachie huru akamwachia huru. Mabwana wawili hawa, Sayyiduna Abu Bakrin ataka Sayyidana Bilalin, bwana wetu Abu Bakar kamwacha huru bwana wetu Bilal. Wote mabwana wakubwa katika Uislamu. Si hayo tu, kuna wakati Mtume Mwenyezi Mungu anakabili vita vya Tabuki, vita vilivyokuwa vina wapiganaji wakali Warumi, wakati ule wakitikisa dunia Warumi. Mtume anakwenda kupambana nao akiwa hali yake ni mbaya sana, kuna umaskini wa hali ya juu, hata wale wanajeshi askari wa Uislamu hawana kipando cha kupandia kwenda Tabuki, inabidi wakate jangwa kwa miguu. Sayyidina Abubakar Siddiqi alimwendea Mtume wa Mungu akamwambia, hichi hapa ni changu mimi kusaidia vita hivi. Mtume alishtuka akamuuliza, madha tarakta liauladika ya Aba Bakrin, umewaachia nini wanao? Mbona umekokoa mali yote namna kama hii? Sayyidina Abubakar ndo kwanza anamwambia, taraktu lahumullaha wa rasulahu, sina wasiwasi, nimewaachia watu wangu Mwenyezi Mungu na mjumbe wake ndo aliotoa ahadi. Sina wasiwasi, nayaamini maneno ya mtume wake, na nimemwachia Mwenyezi Mungu wanangu. Na mtume kasema, la tadhi'u wadai'uhu, hazipotei amana ambazo anawekewa Mwenyezi Mungu kabisa, hazipotei. Kama utasafiri Muislamu ukawaambia watu wa nyumbani, wa astaudiukumullah, na kuacheni amana kwa Mwenyezi Mungu, alladhi la tadhi'u wadai'u, Mwenyezi Mungu ambaye hazipotei amana anazowekewa, basi naam, umeiweka amana yako pahala pakubwa mno. Mwenyezi Mungu la tadhi'u wadai'u, hazipotei kabisa amana anazowekewa yeye. Basi Abubakar anasema, nampa amana Mwenyezi Mungu watu wangu wa nyumbani, usijali mjumbe wa Mwenyezi Mungu, taraktu lahumullaha wa rasulahu. Pamoja na hayo, mtu huyu zinashuka aya za Qur'ani kumzungumza habari zake, sio maskhara, sio kitu cha mchezo. Ni kwamba alikuwa sahiba kweli mwandani wa mtume Mwenyezi Mungu. Sayyiduna Ibn Mas'ud anasema, ittala Allahu ala qulubi bani adama jami'an, aliziangalia Mwenyezi Mungu nyoyo za waja wake wote. Fawajada qalba Muhammadin sallallahu alayhi wasallama, akauona moyo wa mjumbe wa Mwenyezi Mungu uko safi namna gani, una nguvu ya imani namna gani. Fakhtarahu lirisalatihi, akamchagua Muhammad katika ujumbe wake wa mwisho ampe yeye, baada ya kumwona ule moyo ulivyokaa. Na wengine viumbe vyote vikaonekana kwamba havifai kupewa ujumbe huo. Thumma ittala Allahu ala qulubi bani adama jami'an, ala qulubi ashabihi, kisha Mwenyezi Mungu akatizama nyoyo za masahaba wake mtume, fawajada qalba Abi Bakrin khaira qulubi liibadi min ashabihi, akauona moyo wa Abu Bakar ni moyo bora zaidi katika moyo wa masahaba wake mtume. Fakhtarahu lisuhbatihi, ndiyo maana akamchagua yeye kwa suhuba yake. Idh huma fil ghari idh yaqulu lisahibihi la tahzan thaniya ithnaini, kumbuka pale mtume alipokuwa na Hajir wakiwa wawili peke yao na mwenzake rafiki yake. Idh huma fil ghari, wakati alipokuwa pangoni. Idh yaqulu lisahibihi la tahzan, akamwambia Muhammad rafiki yake usihuzunike Abubakar, inna Allaha ma'ana, Mwenyezi Mungu yuko pamoja na sisi. Na una fikra gani wewe?
Kwa wale ambao wawili na Mwenyezi Mungu yuko pamoja nao. Usidhani kwamba chochote chatokezea hapa katudhuru sisi hapa. Mwenyezi Mungu yuko pamoja na sisi. Basi wafasirina wengi wamesema Suratul Lail imeteremka kuhusiana nzima sura hii kuzungumza habari za Abu Bakar as-Siddiq. Sifa zote hizi, fa amma man a'ta wattaqa wa saddaqa bil husna, ni za Abu Bakar as-Siddiq ndio alifanya mambo hayo. Na kweli Mwenyezi Mungu alimwepesishia kila jambo la wepesi, tokea hapo jepesi kama wepesi. Na sifa zake ni kwamba wama li ahadin indahu min ni'matin tujza, si kwa sababu ya yoyote ambayo yuko mbele yake au kitu labda atalipwa yeye ndio maana akafanya vile, la illa btighaa wajhi rabbihil a'la, isipokuwa ni kutaraji radha Mwenyezi Mungu mtukufu. Wala saufa yarda, na karibuni wala si mbali ataridhia. Na naam, tayari keshafika pahala pake, zamani anatumia sasa neema zake tu. Bwana huyu Sayyidina Abu Bakar as-Siddiq, kuna wakati Jibril ameteremka na risala maalum kuhusu yeye, anamwambia mjumbe wa Mwenyezi Mungu, rabbuka yuqri'uka salam, Mola wako Muhammad anakusomea salamu, wa yaqulu laka balligh Aba Bakrin minni assalam, na nakwambia mfikishie Mola wako Aba Bakri kutoka kwake Mwenyezi Mungu salamu. Na baada ya salamu iko ziada ya maneno, anakwambia mwambie Muhammad Abu Bakar, muulize, mwambie Mola wako anakwambia huwa radhin anka, yeye yuko radhi na wewe. Fahal anta radhin anillah, je, wewe Abu Bakar hakuna pahala ambapo Mwenyezi Mungu kakosea kwako wewe? Uko radhi na Mola wako wewe? Abu Bakar inabidi ajibu, wa kaifa la arda anillah, na vipi nsimridhie Mwenyezi Mungu, wa ana atamanna ridahu, na mimi natamani radhi zake. Kisha akasema wallahi la amanu makra Allah, na apa kwa Mwenyezi Mungu mimi siwezi kuaminisha adhabu ya Mwenyezi Mungu kwamba itanikumba. Walau kanat ihda qadamayya fil janna, hata kama mmoja katika miguu yangu ushaingia peponi, bado siwezi kuaminisha kwamba adhabu ya Mwenyezi Mungu haiwezi kunipata mimi, hata kama unyayo wangu mmoja ushaingia peponi. Watu namna kama hiyo walikuwa duniani. Wacha Qur'ani ishuke izungumze habari zao. Inna lillahi ibadan futana, Mwenyezi Mungu anawaja ambao ni watambuzi sana, wametambua haki, wanayo maarifatullahi barabara. Talaku dunya wa khafu alfitan, waliwachilia mbali dunia wakaogopa mtihani wake dunia. Nadharu fiha, walitazama dunia. Falamma alimu, walipojua kwa yakini, annaha laysat lihayyin sakana, haikuwa dunia kwa aliye hai ni makazi yake ya milele. Basi moja kwa moja ittakhadhuha lujjatan, waliifanya dunia kuwa ni bahari, mawimbi. Wattakhadhu salihal a'mali fiha sufuna, wakatengeneza amali njema wakazifanya ni jahazi za kupasua mawimbi yale. Hawakuwa wamevutiwa sana na dunia na mawimbi yake, bali waliona kwamba hapa pahala si pahala pa milele, tunapita njia tu, pako pahala pa milele. Basi dunia waliifanya kama ni maji ya bahari, na wao amali zao wakazifanya kama ndo merikebu za kuvuka pahala pale. Akasema tena Mwenyezi Mungu mtukufu Subhanahu wa Ta'ala, in tubdu sadaqati fa ni'ma hi, iwapo mtadhihirisha sadaka za kuwashajiisha watu katika kusaidia mambo ya kheri. Pako pahala inabidi ushajiishe hadharani, utangaze waziwazi. Mtume alitangaza katika vita vya Uhud waziwazi, katika vita vya Tabuk akatangaza waziwazi, jamani, mwenye chakula chochote kile tunahitajia sasa hivi alete mbele, alete hapa msikitini. Yule mwenye kipando zaidi ya kimoja kimoja akilete hapa, mpe mwenziwe, tuna kazi ngumu sasa hivi. Na mwenye dhahabu, fedha, basi mali yake ailete hapa sasa hivi, tusaidiane.
Hii ni michango ya dhahir shahiri. Wakati wowote Uislamu kwenda kwake umeinuka kwa nguvu kama hii, unaweza kabisa kuwaambia Waislamu tunahitajia kitu kadhaa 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 kadhaa, tusiaibike, tusifedheheke, na tuko idadi yetu wengi misikitini. Basi nyumba ya Mwenyezi Mungu ya kuabudia isi tena ikawa mizima taa inadaiwa. Basi nguvu yake ni Waislamu, kila mmoja atoe chochote kile tununue umeme. Naweza kuambia Waislamu hivyo. Au mwenzetu huyu kafikwa na hilaki kadha kadha kadha, sote tusaidiane kumtafutia matibabu, hata kama ni kumpeleka nje ya nchi tumsaidie. Uislamu unafanya kazi kama hiyo, nguvu ya pamoja. Basi ikiwa utadhihirisha sadaka za namna hii, mwingine aone fulani katoa kiasi kadhaa kadhaa, fulani kadhaa kadhaa, katika mambo ya khairati, lakini sio mambo ya kipuuzi kidunia. Watu kuuziwa redio wakainunua kwa thamani iliyokuwa hata haitambulikani, wakauziwa kalamu watu, kalamu ile wakainunua kwa minada thamani kubwa sana. Kinachangiwa nini? Kinachangiwa kombe, watu wakacheze mpira kwa kombe la fahari, wakati watu wanataabika na maji ya kunywa, watu wanahangaika. Itakuwa kwa hakika ni kinyume cha mambo, ni kwenda kinyume dhahiri shahiri katika kumpiga vita Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu akubali kubwa vita na viumbe ambao kawaumba wenyewe. Anasema kataba Allahu la aghlibanna ana wa rusuli, ameshaandika Mwenyezi Mungu kwamba anasema nitashinda mimi na wajumbe wangu. Wanaonipiga vita kama hivi ni kwamba sikubali, na mimi nitawaharibia mambo yao yote. Wakitaka salama kama wanachangishana, basi watie nguvu kutafuta maslahi ya viumbe. Maji ya kunywa watu watayapata wapi? Wanahangaika watu mpaka ibada zinaharibika. Inabidi mtu akeshe usiku wa manane anangojea tone la maji. Tahamaki akiyamaliza kuyajaza nyumbani kwake, akiegemea pahala katika nyakati ambazo tayari alfajiri ishaingia. Mwili wa binadamu ushacheka, hajiwezi tena, na akistahimili atadhurika mtu kwa usingizi. Inabidi aegemee pahala, akiegemea sala alfajiri imemtoka. Hilaki walionayo binadamu kama hiyo. Sasa basi michango kama hii kutafuta maslahi ya watu katika mambo hayo ni katika mambo unaweza kuyafanya dhahir shahir mbele za watu, na hamna ria katika mambo haya. Mmoja aone fulani katoa milioni ngapi, ili na yeye ampite ashindane naye. Watu wafika mpaka pale, na mimi na maskini wangu sitokaa nyuma, japo kuwa matayasara na mimi nitatoa ili kusaidia maslahi ya viumbe, lakini sio kwa upumbavu. Wanasaidiwa watu wa kupiga tarabu, wanasaidiwa kitu gani? Mambo kama hayo yanakuwa ni kumpiga vita Mwenyezi Mungu waziwazi, na wale wenye shida bila shaka katika nyoyo zao wanaweka uadui na wanaweka roho mbaya lazima, kwamba oh, hatujulikani sisi jamaa. Hivyo mali yote ile wamechangishana watu kwa ajili ya kucheza tu, sisi tunakufa namna kama hivi huku, wanaweka kisasi, alafu watu tutaonana pako pahala watatuhitajia hawa sisi, basi hapo tukifika hapo ndo na sisi tutaonyesha ile imani yetu. Pako pahala watatutaka hapa halan, tutatuhitajia tuwape msaada, na wakati huu na sisi vile vile tumeshaharibika nafsi zetu. Basi Mwenyezi Mungu anasema in tubdu sadaqati, iwapo mtadhihirisha sadaka za michango ya pamoja hii, fa ni'ma hii, hilo ni jambo zuri sana hilo, unawatia nguvu na wengine wafanye wema. Lakini wa in tukhfuha, kama mtazificha sadaka hizi, mtazificha, watuutuha alfuqaraa, na mkawa mnawapa mafakiri. Ama hapa fakiri hataona raha kupokea kitu mbele za watu, inabidi umfichie sana. Kuhitajia nahitajia, na wewe Mwenyezi Mungu kishakuamrisha, kakupa ilham fulani, msaidie, maisha yake magumu sana, anahitaji msaada halan. Fakiri kwa hakika inabidi umkunjie mkono. Unapotoa mkono wa kulia, wa kushoto usiwe na habari. Ama ile ya pamoja, michango ile wazi wazi, fa ni'ma hii ni jambo jema kulifanya hilo, unawapa nguvu na wengine vile vile. Wengine hawana habari, lakini wanapoona vile wanapata habari nao vile vile kwamba kuna mchango kadha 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 kadha.
Inabidi matangazo yaende hadharani wazi wazi hivi hivi na watu waonekane nini watoa. Lakini unapompa maskini ya Mungu, Mwenyezi Mungu anasema watuutuha alfuqaraa, unapowapa mafakiri, ama kwa hakika in tukhfuha, kama mtayaficha, fahuwa khairul lakum, ni bora kwenu. Sio tumfichie, maana kupokea nako kuna idhlali si ndogo. Yadul ulya khairun min alyadi sufla, mkono wa juu wa kutoa ni bora zaidi kuliko mkono wa kupokea. Anapokea kwa sababu ndo kisu kimefika mfupa, anatamani na yeye awe na uwezo, awe mkono wake uko juu anampa mtu, lakini mambo yamelazimika, inabidi awe anapokea. Basi kupokea ni unyonge nao, inabidi apokee kwa siri. Sasa umfichie, ukificha fahuwa khairun lakum, jambo hili litakuwa ni bora kwa maskini za Mungu. Wa yukaffir ankum sayiatikum, na atayafutilia mbali Mwenyezi Mungu mabaya yenu. Wallahu bima ta'maluna khabir, na Mwenyezi Mungu kwa yote mnayoyafanya mazuri na mabaya ana habari nayo. Aya hii inapatikana katika Suratul Baqara aya nambari 271, na aliposema in tubdu sadaqati, mtakapodhihirisha sadaka, fa ni'ma hii, hilo jambo ni neema nzuri sana hilo. Anasema in tudhihiru as-sadaqati, mtapodhihirisha hizo sadaka, inda adaiha, wakati wa kuzitekeleza sadaka hizo, kwa kwamba kuna michango ya pamoja, fa ni'ma, ni jambo zuri sana hilo. Fa ni'ma ma fa'altum, itakuwa ni jambo zuri sana mlifanyalo hilo. Na aliposema yukaffir, bimaana yamhu wa yaghfir, maana yukaffir yamhu, atafuta Mwenyezi Mungu, wa yukaffir, na atafukia ule ubaya usionekane. Kama kuona utaona peke yako, watu wengine hawajui ulifanya ubaya namna gani, Mwenyezi Mungu atausitiri. Na sayiatikum bimaana adhunubu, sayiatikum maana madhambi, madhambi madogo madogo haya, as-saghira, ala ma takarrara dhikruhu, ambayo mara kwa mara umetajwa tajo wake, ndiyo maana. Lakini dhambi kubwa kubwa haziwezi kufutwa kwa mambo hayo, zataka kufutwa kwa taubatan nasuha, ni kwa toba iliyotakasika. Sharti zake ni kujuta mtu kufanya ubaya ule, na akatia azma kwamba hatorejea tena, na ni kwamba asirejee tena, na halafu kama ni haki al-adamii airejeshe haki ile kwa wenyewe. Hiyo ni katika taubatan nasuha. Baada ya aya hizi, waqala taala, akasema tena Mwenyezi Mungu mtukufu, lan tanalu albirra. Harfu iliyopo hapa ni lan, harfu nafiyin, annafi alabadi, ni harfu inayokanusha kupatikana kitendo, tena fil mustakbal, katika wakati ujao, mbele nyuma, mbele sio nyuma. Lan tanalu, kabisa hamwezi kuupata albirra, wema, ikiwa duniani ikiwa akhira, katu hamupati mpaka uingie katika jambo ambalo litakufungulia wema. Hatta tunfiku, mpaka muweze kutoa mimma tuhibuna, katika yale muyapendayo. Hapo sasa unaweza kufungukiwa na mambo yako ya duniani na akhira vile vile. Wama tunfiku min shay'in, na chochote mkitoacho katika mali hata kidogo, fa inna Allaha bihi alim, hakika Mwenyezi Mungu kwa kitu hicho anakijua, yeye ni mjuzi. Aya hii inapatikana katika suratu Ali Imran kwenye aya nambari 92, aliposema albirra, lan tanalu albirra. Albir kamalul khairi, ni ukamilifu wa khairi, huitwa albirru. Nyingine bakia ndogo ndogo tu. Alladhi ni kwa yule ambaye yuaddi, au mali ambayo, khairi ambayo inapelekea ila dukhulil janna, kuingia peponi. Hiyo ndiyo kamalul bir, ukamilifu wa wema. Alladhi, ukamilifu wa wema ambao yuaddi ila dukhulil janna, itapelekea wema huo mtu kuipata pepo, yani kwenye makazi ya milele. Hapo ndiyo kamali albir, ukamilifu wa wema. Basi hayo hapatikani Mpaka mtu anaposafisha moyo wake, ikawa mali haijakaa kifuani kwenye moyo, mali iko mikononi. Anaiona hii nimeikamata leo, kesho sina, na baadaye nitakamata tena. Haikwenda mali moja kwa moja mpaka kwenye moyo ikatawala, imekaa kwenye mikono tu basi, ni kitu cha kutumia tu basi. Anatoa anapata, anatoa anapata, lakini ikenda ikikaa mali kwenye moyo inatawala pale na inachukua nafasi ya Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu. Hatimaye mali inakuwa ni Mungu mwenyewe kuabudiwa. Mwenyezi Mungu anasema wa wailun lilmushrikin, adhabu kali wataipata washirikina, alladhina la yu'tuna zakata. Ushirikina pia ni kukataa kutoa zaka au kuwasaidia wanyonge kwa sadaka mbalimbali. Pale mali inakuwa ni Mungu unamwabudu sasa. Ndiyo maana wa wailun lilmushrikina, adhabu kali itathibitikia kwa washirikina, alladhina, nao ni wale ambao la yu'tuna zakata, hawatoi zaka, wa hum bil akhirati hum kafiruna, na kwa siku ya akhira wanaikataa kwa vitendo na maneno. Wal ayatu fi fadli Mwenyezi Mungu amuiradhi, qala, amesema, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema mjumbe wa Mwenyezi Mungu, rehma za Mwenyezi Mungu ziwe juu yake na amani pia, amesema hivi: la hasada, hakuna kuona maya. Hasada ya hapa ni kuona maya, kutamani jambo zuri ambalo mwenzako analo wewe huna, ikawa unalitamani na wewe vile vile uwe kama yeye, upate kuyafanya mambo ya kheri anayoyafanya yeye. Hii hasada ya hapa ndiyo hasada ya kuona maya, sio ile husda ya kumtakia mtu aondokewe na mazuri afike pahala pabaya. So husda ya kumchukia mtu ya kwamba neema alionayo immalizikie, imwondokee na aingie katika janga la umaskini, janga la balaa, sio hiyo. Aliposema mtu Mwenyezi Mungu la hasada, hakuna husuda, yani hakuna kuona maya, illa fitnataini, isipokuwa kuliko ruhusiwa katika Uislamu, isipokuwa katika mambo mawili. Aliposema la hasada la ghabtatun, hakuna kuona maya ambako mahmudatun, kunakosifiwa, yani kutamani jambo kunakosifiwa ndani ya Uislamu. Unayo ruksa ya kutamani jambo kama hilo. Pako pahala Uislamu haukubali kutamani jambo kwa njia mbaya. Unatamani kwamba mwenzako umemuona Mtume kamsifu, Qur'ani imemsifu kwamba kabahatika analo jambo kubwa sana la kumpatia thawabu, na mimi kama ningelikuwa nalo jambo lile. Ikawa unahangaika sasa, wanataka ufike alipo yeye au upite pahala pale. Na hapo ndio Mwenyezi Mungu amesema wa fi dhalika, katika kuyapata mazuri kama hayo, falyatanafasil mutanafisuna, wanaweza kushindana washindanao, na sio kwa upuuzi wa kidunia, washindane kupata jambo tukufu. Basi Mtume anasema la hasada illa fitnataini, hakuna kutamaniana mambo alionayo mtu mwingine wewe huna, ukatamani na wewe vile vile uwe nayo, ila katika mambo mawili. Kwa kwanza, rajulun atahu Allahu malan, unaweza kumtamania mtu ambaye Mwenyezi Mungu amempa mali, wewe ukawa huna, lakini mtu yule kupewa mali ile, fasallatahu, akamsalitisha Mola wake mali ile, ala halakatihi, juu ya kuto kuijali, akawa anaiangamiza, lakini fil haqi, katika jambo la haki. Haiangamizi ovyo, hafanyi israfu, bali anaiangamiza mali ile, haijali katika mambo ya haki. Katika haki hana ubakhili kabisa, hazuii. Kila akiona kwamba hapa pana maslahi na dini, hapa pana maslahi na watu watapata tabu, basi mali yake haioni kuwa lolote chochote, haioni isipokuwa sallatahu, anamsalitisha nayo Mwenyezi Mungu mali ile, ala halakatihi, juu ya kuiteketeza, fil haqi, katika jambo la haki. Huyu wa kwanza. Ukimwona mtu Muislamu anakwenda mwendo kama huo, wataka Muislamu umtamanie na wewe vile vile uwe kama yeye, useme ya Rabbi, na mie vile vile nipe uwezo nipate kuyafanya mambo ambayo anafanya mwenzangu. Misikiti aliyojenga haina idadi, mayatima namna alivyowasimamishia maisha yao hawana wasiwasi, alimradi maskini za Mungu, hawaiji mbalimbali.
Na mimi Mwenyezi Mungu nipe kama vile nipelekea kufanya kama yale. Mwenzangu ana kadri kubwa sana mbele ya Mwenyezi Mungu. Wa pili, wa rajulun, na mtu mwingine, atahu Allahu hikmatan, amempa Mwenyezi Mungu hikma. Wal hikmatu huna hiya alilmu, na hikma kwa hapa wafasirina wanasema ni ujuzi wa ilmu. Kwa hakika ukimwona mtu kapewa ilmu, mali hana, kwa bahati kapewa ilmu, lakini halafu ilmu ile fahuwa yakdhi biha, anaihukumia ilmu ile kwa kila jambo alifanyalo. Akisomesha anaitumia ilmu kwa kusomeshea haki ilivyo, hapana kudanganya mtu, ni kwenda upande wa ukweli ulivyo kwa ilmu. Akimwamulia jambo mtu na mtu kwamba wamepoteana, wamekoseana, basi ataibidi aitumie ilmu ndio itakayoamua, sio matakwa ya nafsi yake. Alimradi ukimwona mtu ambaye atumia ilmu halafu fahuwa yakdhi bihi, ana ilmu na anaihukumia ilmu hiyo, biha, kwa ilmu hiyo, wayuallimuha, na anaisomesha kwa watu. Ukimwona mtu kama huyu utakaomuadmire, na kama hukutamani na wewe kama yeye, basi kwa hakika umedharau ilmu, hukuijali. Na tunasoma hapa Suratul Alaq, tumeiona namna gani Mwenyezi Mungu anavyoitukuza ilmu. Iqra ni maneno ya mwanzo kuteremka katika ardhi hii. Bismi rabbika, soma kwa jina la Mola wako. Alladhi khalaqa, ambaye ameumba. Khalaqa al-insana min alaq, uwezo mkubwa alionao Mwenyezi Mungu amemuumba mwanadamu katika pande la damu liloganda. Ikra, soma soma mja, wa rabbukal akram, na Mola wako ni mkarimu mno. Alladhi allama bil qalam, ambaye kafundisha kwa msaada wa kalamu. Allama al-insana ma lam ya'lam, akamfundisha mwanadamu yale mambo ambayo hakuwa akiyajua. Kama hukufanya juhudi na kumtamania mwenye ilmu kazi anayoifanya, kama hukumuona kwamba ni mtu ambaye hayuko mbele sana karibu na Mwenyezi Mungu, kama hukumuona yeye, kwa hakika unahesabiwa kwamba umedharau ilmu. Na kama humpi msaada wa kuufikisha ukweli kwa watu, inaonekana kama kwamba hukujua nini hasa anakifanya yeye. Ilikuwa uonekane kwamba na wewe vile vile unatamani kwamba na yeye uwe kama yeye. Kutamani kwako kutaonekana wazi wazi kama unatamani, kwa maana darasa haikutoki. Unatamani na wewe ufike siku kaipahala uwe unawasomesha watu, kwa sababu ni katika jambo kubwa sana yule mwenzako kapewa na Mwenyezi Mungu, na mimi ningekuwa kama yeye. Utakuwa vipi? Kwa kulala usingizi hivi hivi tu? Hapana, uingie katika ile hali ambayo yeye ameingia mpaka akapata yale. Usome, uipende ilmu na uwapende wenye ilmu, na upende kule kusoma kwenyewe. Basi hapo Mwenyezi Mungu itafika wakati nawe vile vile atakupa, kwa sababu umeona maya, umemwadmire mtu ambaye ana ilmu, na umeona ni msifu, ni mtukuze, ni tamani kuwa kama yeye, kwa sababu mtume wa Mwenyezi Mungu amempa nafasi ya mbele, akataka atamaniwe. Sasa wewe unataka kumtii mtume wa Mungu kwamba alokuja nalo umelikubali, umeliamini, na ikawa unamfuata katika alokuja nayo. Basi katika kumfuata mtume kwa alokuja nayo ni kwenda katika bahari ya ilmu. Ikiwa pesa Mwenyezi Mungu hajakutunukia ukawa nazo, basi liko jambo la bure, halitaki pesa sana hilo, ni kupiga magoti sasa, ukunje miguu bila kuona haya na umri ulionao, kwa kuthamini kile kitu kiitwacho ilmu, ukaamua kusoma. Hapo umemtukuza Mwenyezi Mungu sawa sawa, kwa sababu umetukuza kitu ambacho kakitukuza yeye. Waman yuadhim hurumati llahi fahuwa khairun lahu inda rabbih, na yoyote mwenye kutukuza mambo ambayo kayatukuza Mwenyezi Mungu, hilo jambo ni kheri kwake yeye mbele ya Mola wake. Waman yuadhim sha'air Allah, na mwenye kutukuza mambo matukufu matukufu ambayo ni alama za kumtukuza Mwenyezi Mungu, basi fa innaha min taqwa alqulub, huo ni ucha Mungu wa ndani ya moyo. Ukijiona kwamba ushafahamu ilmu na unahangaika sasa, jibashirie kwamba umemuona Muhammadi amekuja na mambo yenye thamani na umeamua kutafuta thamani ile.
Na ukijiona hujali kitu katika taaluma, fahamu kwamba umemdharau Muhammad na ukamuona hakuja na jambo jema lolote wala lenye maana, ndiyo maana ukapuuza aliyokuja nayo. Na ukimdharau Muhammad umemdharau aliyomtuma, naye vile vile anaosifu ilmu, hal yastawi alladhina ya'lamuna walladhina la ya'lamuna. Umemuona kwamba Muhammad hakuja na jambo lenye maana, na aliyemtuma vile vile kama hakumpa jambo lenye maana, angempa mali akakupa hapo kweli, ungeona kwamba umepewa lenye maana. Ilmu ndio kitu gani? Ilmu yataka ujue ilmu kitu gani, na ujue wenye ilmu ni kina nani katika dunia hii, na ujue unakwenda nao vipi, unaishi nao vipi, na unapotaka kitu kwao ukitake kwa adabu namna gani, kwa unyenyekevu namna gani, umuone Mwenyezi Mungu namna atavyokupa kibao gani. Wa adhanu al-isha'i biidhnillahi tabaraka wa taala.